Mtangazaji mkongwe hapa Tanzania Taji Liundi ametajwa kuwa huenda akaenda kushika wadhifa ama kusimamia kitengo cha habari katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika na kuchukua nafasi ya mkuu wa idara hiyo ya habari katika klabu hiyo Hassan Bumbuli. Tetesi hizi zinazidi kukua na hii ni mara baada ya kuwa jina lake limeonekana ama limetajwa katika kamati maalum ya utendaji katika wiki ya Mwananchi ambayo ina wajumbe 7. Taji Liundi ametajwa ikiwa ni pamoja na wajumbe wengine ambao ni Advocate Simon Patrick ambaye ndo ameshika nafasi ya Senzo Mbatha, lakini pia Haji Mfikirwa, Saidi Yasini Mrisho, Hamis Abeid Dakota pamoja na Christina Oscar Koroso. Kile ambacho kinaaminisha wengi zaidi kwamba sasa anakwenda kuchukua nafasi hiyo ni pamoja hata siku ya jana kuonekana akizungumza na kuelezea baadhi ya mambo ambayo yatafanyika katika siku ya Mwananchi, lakini pia wiki ya Mwananchi, katika wakati huo huo ambao Hassan Bumbuli ambaye ndio afisa habari wa sasa wa klabu ya Yanga akiwa hajahusishwa kabisa katika kamati hiyo, jambo ambalo pia limezua wasiwasi kwa baadhi ya wafuatiliaji wa masuala ya soka akiwemo mchambuzi Jemedari Saidi kutoka kipindi cha Sports Headquarter cha EFM, yeye akisema kwamba afisa habari wa Yanga SC hayupo katika kamati ya maandalizi ya wiki ya Mwananchi, kisha kuna mwandishi mwingine mkongwe kawekwa. Hiki sio kitu cha kawaida katika maandalizi ya mashindano na matamasha. Media officer wa taasisi umuhimu wake ni wazi kabisa, vinginevyo hujui hayo mambo au mmeamua kumuondoa na kumleta mtu wenu. Hicho ndicho ambacho amekiandika, lakini tetesi zinaendelea kuwa kubwa zaidi kwamba huenda sasa Taji Liundi akaenda kushika nafasi ya ukuu wa kitengo cha habari katika upande wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, katika wakati ambao Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa sasa wa klabu hiyo akiendelea kufanya mabadiliko tofauti tofauti katika vitengo tofauti kuhakikisha kuwa anapata watu ambao atafanya nao kazi kwa karibu.